Gabriel Zakaria pamoja na Shinuna Saide. Sisi tunaanza na mifuko ya uwezeshaji inatakiwa ijitangaze ili wananchi waweze kuifahamu na kuweza kuitumia kwa ajili ya kupambana na umasikini. Habari za usiku mtazamaji wa TBC1, na hapa ndivyo tunavyoanza habari zetu za uchumi na biashara. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC limeitaka mifuko ya uwezeshaji wananchi kujitangaza ili wananchi waweze kuifahamu na kuitumia katika kupambana na umasikini. Akizungumza katika kikao cha wadau wa uwezeshaji wananchi kiuchumi jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa baraza hilo Bengi Isa amesema mifuko hiyo inapaswa kutoa elimu kwa wananchi ili walengwa waifahamu na kuitumia. Naye afisa uendeshaji wa mfuko wa pembejeo za kilimo AGTIF Constancia Kavushe ametoa wito kwa wakulima binafsi na wafanyabiashara katika sekta ya kilimo kutumia mfuko wake kupata ushauri wa kiufundi na mikopo.
Ushauri mkubwa ni kwamba kwanza tumesema wawe na bajeti za kujitangaza, wajiwekee bajeti za kujitangaza, lakini sisi kama baraza vile vile tutahakikisha kwamba tunaitangaza ile mifuko inajulikana, ili kusudi watu waweze kupata mitaji kwa wingi na waweze biashara za watu ziweze kuendelea, kwa sababu yote inalenga katika kupanua mitaji ya wafanyabiashara.
Mkopaji binafsi anapaswa awe na dhamana ya mali isiyohamishika, na pia mkulima anayeenda kulima na trekta anatakiwa awe na eneo linalotosha wastani wa ekari 50 kwa ajili ya kulima na kuzalisha kwa kutumia lile trekta. Kwa wakopaji ambao hawana dhamana kabisa na wako kwenye vikundi vya uzalishaji mali, wanapaswa kuchanga akiba ambayo ni theluthi moja ya akiba yao kama sehemu ya dhamana ya mkopo. Wanapaswa hiyo ndio akiba yao.